Yes, kwa jina naitwa Calvin Shaban Heri, ni country manager wa Fountain Gate Sports Academy ambao tunajihusisha na kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana wa kike na wa kiume. Mtakumbuka katika msimu uliopita tumekuwa tukifanya vizuri sana katika engo zote kuanzia soka la watoto wadogo, lakini vijana wa kiume pamoja na vijana wa kike, mabinti hawa ambao ni kuweka tu kumbukumbu sawia ni kwamba mabinti hawa walikuwa mabingwa wa shule za sekondari Tanzania. Kwa hiyo tuna mabinti ambao tunawafua vizuri, lakini pia na vijana ambao wanaifanya kazi nzuri kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Sasa leo nimekuja hapa maalum kwa ajili ya kuleta ujumbe mkubwa kwenu kwamba mwaka umeanza 2023 na kama ilivyo ada, kila tunapouanza mwaka basi tunakuwa na wasaa wa kuzungumza na ndugu, jamaa, marafiki, wazazi wa vijana hawa ambao wana vipaji vikubwa na wapo majumbani au wapo katika maeneo mengine mbalimbali, kwamba sasa tunaenda kuzindua na kufungua rasmi msimu wetu wa 2023 2024 kwa ajili ya mafunzo ya vijana wadogo kwa maana ya umri wa miaka 2 mpaka 12, lakini miaka 13 mpaka 23 nao pia wana program yao. Tuna program ya Kids Soccer Program ambayo hii tunatoa mafunzo kwa watoto wadogo wa miaka 2 mpaka 12 ambayo tayari tunaenda kuizindua rasmi katika msimu huu wa 2023, na pia tuna mpango wa YETS program ambayo hii ni Youth Empowerment Through Soccer ambayo na yenyewe basi tunatarajia kuifanya katika mwaka huu 2023, na hii ni maalum kwa ajili ya umri wa miaka 13 mpaka miaka 23. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Utakumbuka kwamba kupitia program hii tuipata vijana watano ambao walienda kuiwakilisha nchi pamoja na taasisi yetu katika nchi ya Marekani kule ambapo wameenda kuendelezwa vipaji vyao. Vijana watano ambao wanasomeshwa pamoja na masuala ya mpira. Kiki kilichowapeleka zaidi ni swala la mpira, lakini pia hawa watoto wadogo wamekuwa mabingwa wa under 7, under 9 katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunarudi tena kwa wazazi kuwaambia kwamba mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa, lakini sasa 2023 ni nafasi yetu ya sisi tena kuja kuwatanabaisha wale ambao wako majumbani. Mnao watoto wadogo, mnao vijana ambao pengine wamemaliza shule. Sasa ni wakati wa kuweza kuwaandaa kwa ajili ya kuja kulisaidia taifa letu, especially katika mchezo wa mpira wa miguu. YETS program utaona kabisa kuna mambo mbalimbali ambao pamoja na mchezo wa mpira wa miguu uwanjani, basi tunajaribu kuwafundisha watoto hawa mambo mbalimbali mengine ya ziada. Kwa mfano suala la guidance and counseling kwa ajili ya kuwaandaa kisaikolojia vijana hawa ili baadaye waje kuenenda kwa nidhamu pamoja na kwamba wanacheza mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sasa ni rasmi, tarehe 14 ya mwezi wa kwanza tutafanya uzinduzi mkubwa wa programu zetu hizi zote mbili, kwa maana ya Kids Soccer Program pamoja na YETS Program, Youth Empowerment Through Soccer, kuwawezesha vijana hawa kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tarehe 14 ya mwezi wa kwanza katika vituo vyetu vyote, Dar es Salaam hapa katika viwanja vyetu vya Fountain Gate Tabata, lakini pale Morogoro katika viwanja vya Tumbaku pamoja na Dodoma katika viwanja vya Fountain Gate Arena tutaenda kufanya uzinduzi mkubwa siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wote, kwa sababu ni tukio ambalo tunalifanya wazi, basi manake linaweza kuwa na uhitaji mkubwa sana kwa vijana mbalimbali. Kwa sababu hiyo tunawahimiza wazazi pamoja na walezi, ndugu jamaa na marafiki waone sababu ya kuwapatia nafasi hii vijana wao, watoto wao. Ni jambo la wazi. Tutakuwa na walimu wakubwa wa ndani pamoja na nje ya nchi ambao wataungana nasi katika siku hiyo muhimu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwaandaa vijana waisaidie taasisi yetu, lakini waisaidie Tanzania kwa ujumla. Msimu uliopita, nikupe chombezo, ni kwamba vijana wetu takribani 8 wamepata kupandishwa kutoka katika timu zetu za under 20 na sasa wapo katika timu za daraja la kwanza na wengine daraja la pili ndani na nje ya nchi. Kuna baadhi ya watoto Wako katika timu za Rainbow pale nchini Kenya, wanaendelea kucheza mpira kwa level ya daraja la kwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tumejiandaa kuusaidia mpira wa Tanzania uweze kufika katika level kubwa kama ambavyo iko katika nchi nyinginezo. Kutokea hapa ambapo tumezungumza ni kwamba ni wazi kwamba milango iko wazi sasa ya kwa ajili ya kumwandikisha au kumsajili mtoto wako kwetu, na utapiga namba 0746 922 822 au 0716 91 23 11. Basi atakapopiga simu hizo maanake atapata maelezo ya moja kwa moja, lakini pia kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Fountain Gate Sports Academy. Program mbili ambazo zinawapa nafasi sawa kuanzia miaka 2 mpaka 12, maanake ataingia kwenye Kids Soccer Program, lakini 13 mpaka 23 yeye atakuwa kwenye YETS program, kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hiko ni kigezo nambari moja na kikuu kabisa cha kuweza kumsajili. Lakini sambamba na hiyo, maana yake tunapenda mtoto aje akiwa ana vifaa vya michezo ili kufanya zoezi lenyewe kufanyika kwa urahisi. Kwa hiyo mtoto aandaliwe vizuri, lakini pia aje akiwa na uthibitisho unaonyesha kwamba yeye ana umri sahihi. Kumekuwa na shida kubwa sana ya umri katika mpira wetu wa Tanzania, lakini pia na Afrika. Sisi tumejipanga kuona kwamba tunaondoa tatizo hilo. Kwa sababu hiyo, maanake tuko serious sana kwenye suala la umri. Kwa hakikisha unakuja na uthibitisho halisi, aidha na passport ya kusafiria, lakini cheti cha kuzaliwa pia na sisi pia tunatazama kuona kwamba huyu kweli ni halisia wa umri fulani. Kwa hiyo hivyo ni vigezo muhimu katika kuwasaidia kujiunga nasi katika programu hizi.